Na mtazamaji wangu, kama ilivyo ada, kila Ijumaa tunajitosa ndani ya Vimbwanga. Basi wiki hii mbunge Silvanus Osoro anajigamba jinsi huwapa watu hela ovyo ovyo. Na si hayo tu, Winnie Odinga anasema mwenye deni lake basi asivae suti na hata kuzurura bila kukulipa. Na gavana Natembeya amsuta gavana Lusaka kwa kudai kuwa yeye ndiye aliyemfanya kuwa DC. Paul Nabiswa na yaliyomo pamoja na sekeseke la Ebola nchini Kenya.
Pesa ni sabuni ya roho na ukarimu si majigambo eti. Wasemaje bwana mkubwa Silvanus Osoro?
Ile yangu itabaki tu moja, itakuwa tu two term. Na mimi nikikupata huko nje, hata kama mnasema napenda kupeana pesa, nitapeana tena leo, mimi sijali. Hata kama mnasema sipendi, nitapeana tu bado. Hata Senator Onyonka nitamsaidia, tuendelee kusukuma. Na William Ruto, musipojipanga vizuri, tupangane hivi na kelele tu peke yake. Hii ndio group ilikuwa inapiga kelele na William Ruto akatoboa.
Na Winnie Odinga anasema tunakopa sana. Fafanua mamii.
Ni kama uko na jirani na huyu jirani ako na deni yako. Kidogo kidogo ameenda kwa jirani mwingine anakopa, anaenda kwa M-Shwari anakopa, anaenda supermarket anakopa, anafunga simu yake ya Safaricom, anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Hata nyumbani hawezi rudi saizi juu Shylock anamtafuta. Lakini ukiona huyu jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa, ameenda kwa kinyozi, amepaka hiyo kitu wanaume wanapenda kupaka hapa, amepiga line cut hapa, na ako na deni yako. Ukiona huyu jamaa utafanyaje? Ukimwona utafanyaje?
Haya basi, tuache taarifa za wadeni. Ah, la, hatuwezi kuziacha.
Say no to Ebola! Say no to Ebola! Say no to Ebola!
Inawezekana tuna deni la Marekani la Ebola. Watu wanaandamana, hawataki kituo cha karantini Kenya.
Nchi kama hii bado inakufa na utapiamlo na malaria na hizi magonjwa ndogo ndogo. Muko na uwezo? Je, muko na uwezo wa kupambana na corona? Sisi tunawaambia economy imetu, na Ebola.
If William Ruto trusts this quarantine facility, if he believes in the safety of Kenyans, tusiweke Nanyuki, tuweke hapo State House, akae nayo hapo.
Tutembee Ingo. Na gavana Ken Lusaka wa Bungoma anadai kuwa alimpa cheo mwenzake wa Trans Nzoia George Natembeya.
Mimi nilikuwa bosi yake, hiyo ni ukweli. Mimi ndio nili recommend promotion na nikamwachia station ya Murang'a. Mimi nikienda Office of the President kama PS, yeye akakuja Murang'a kama DC.
Ni uongo kabisa. Lusaka alikuwa DC wa Murang'a, Murang'a North. Mimi nilikuwa DC katika ofisi ya PC Nairobi. Sisi wote tulikuwa ma DC.
Fafanua bwana Tawe.
Sasa DC mwenzako atakupromote aje? Who's a colleague? Na wakati mimi natoka Harambee House kwenda Murang'a, yeye alikuwa DC huko. Nilienda kuchukua nafasi yake kule kama DC akikuja Harambee House. Lusaka hakuna kitu alifanyia mimi.
Wabukusu wetu mna mambo. Na huko Bungoma watu wa fitina memchosha Askofu Marco Kadima.
Hii gari aliiba huku, hii nyumba nani analala kwa hiyo nyumba? Shida yako nini? Wewe unagawanya watu. Wacha alale huko. Wewe una shida, lala kwako.
Haya, tuingie kwa siasa za two term na one term huko Ingo.
Nataka nione hapa kwenu, tingiza Ruto, tingiza, tingiza.
Mimi na yeye tunaenda kufanya kazi yenu. Nimesema sijasema? Ametosha hajatosha?
Alafu tumalize na ngoma mpya ya Edwin Sifuna, Mitaani.
Sifuna, wamama wanapenda Sifuna, Wakenya wanapenda Sifuna, Wakenya wanapenda Sifuna.
Paul Nabiswa, NTV.
Sifuna, mtoto wa baba.